Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabianchi COP28 ukiwa umeng'oa nanga hii leo huko Dubai, Falme za Kiarabu. Tunaelekea Uganda kupata maoni ya Mzee Mugenyi.
Walikuwa nakata majani ya chini chini na miti kidogo kidogo, alafu wanaleta jembe, wanaanza kulima, wanapanda mahindi, wanapanda kila kitu. Hiyo miti kubwa inabaki pale.
Pale pale.
Lakini siku hizi hata ambaye inamea tu leo wanachapa.
Wanachafua kabisa.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali mwenye kelele hana maneno. Basi ambatana nami mpaka mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathirika wote wa vita iliyotumia kemikali. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele, tupate habari kwa ufupi na zinaletwa kwako na Flora Nducha. Karibu Flora.
Asante Lea. Nianzie Dubai katika Falme za Nchi za Kiarabu ambako mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabianchi COP28 leo umeng'oa nanga rasmi ili kuangalia jinsi ya kuongeza hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi, fursa na nyenzo za kujenga mnepo, ikiwepo makubaliano ya kuanzishwa kwa mfuko wa hasara na uharibifu ambao tayari makubaliano hayo yameshapitishwa kwenye mkutano huo, na pia kutumia ubunifu ili kudhibiti janga hilo.
So many terrible records broken.
Akizungumza katika wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, katibu mtendaji wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya mabadiliko ya tabianchi Simon Stiell amewataka wajumbe ambao wanashiriki kuharakisha hatua dhidi ya mabadiliko ya tabianchi akisema,
And we are paying the price with people's lives and livelihoods. If we do not signal terminal decline of the fossil fuel era as we know it, we welcome our own terminal.
ikiwa hatutaonyesha ishara ya kupunguza matumizi ya mafuta ya kisukuku, basi tunakaribisha kupungua kwetu na tunachagua kulipa gharama kwa maisha ya watu. Tukisalia na masuala ya mabadiliko ya tabianchi, leo pia imetolewa ripoti kuhusu hali ya hewa duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO, ambayo imethibitisha kwamba mwaka 2023 utavunja rekodi ya kuwa mwaka wenye joto zaidi katika historia, huku shirika hilo likionya kuhusu mwenendo unaoashiria kutokea kwa mafuriko zaidi, moto wa nyika, kuyeyuka kwa barafu na joto la kupindukia katika siku zijazo. Na nihitimishe kwa afya, ambapo leo shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO limesema katika ripoti yake mpya kwamba licha ya hatua kubwa zilizopigwa katika kupanua wigo wa kupata vyandarua kwa ajili ya kukinga malaria pamoja na dawa za kutibu na kuzuia malaria kwa watoto wadogo na kina mama wajawazito, watu wengi zaidi wamekuwa wakiugua malaria. Mwisho wa habari kwa ufupi. Kwako Lea.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabianchi COP28 ukiwa umefunguliwa rasmi hii leo huko Dubai, Falme za Kiarabu. Basi katika mada kwa kina hii leo, ili kizazi cha sasa kipate ushauri kuhusu utunzaji wa mazingira, Mwandishi John Kibego wa redio wa shirika yetu Kazi Njema Redio amemtembelea Mzee Ashraf Nyorano Mugenyi mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa Hoima nchini Uganda. Kwako Kibego.
Majina yangu ni Nyorano Mugenyi Ashraf, miaka 80.
Sasa na umri wa miaka 80? Ha, hongera sana.
Shukrani.
Bila shaka umeshuhudia mengi sana.
Kisiasa, kimazingira na kijamii.
Pole pole.
Sasa dunia nzima wana mazingira, wataalamu wa mazingira, viongozi wa nchi wanakutana Dubai kuangazia hali ya mazingira, kufanya maadhimio ambayo yatasaidia kuokoa dunia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wewe unasikia vipi
Wakati hizi shughuli zilianza, nilikuwa nasikia global warm.
global warming?
Mimi nilikuwa kuijua vizuri, lakini kama sisi wazee tunaanza kuona hali ya hewa inapinduka, wanangojea mvua inyeshe alafu wapande, haone tena mvua inakwenda kuja naingia katika pale ilikuwa mwezi ya kuvuna, ndio sasa mvua inaanza kunyesha. Usiku ulikuwa nasikia baridi sana, pepo ni baridi
Zamani
zamani, lakini sasa joto kutoka Januari mpaka hata kama mvua inanyesha vile vile joto inasalia.
inasalia
Watu wanalala wakati kusafungua madirisha kabisa.
hapa Bunyoro. Mzee Ashraf Nyorano Mugenyi, wewe sasa hivi kulingana na haya ambayo umeshuhudia na unatuambia, wale viongozi wa dunia wanaokutana mjini kule Dubai, unawaambia nini sasa?
Waanze kufundisha na kupata zamani ilikuwa namna gani. Sasa iko kitu kinakukamatisha wewe uchungu. Kwa mfano hapo naona kwangu katika kitu ambayo surrounding my
Nyumbani kwako hapa.
yeah, nilikuwa na miti ya fene. Alikuwa mtoto ya ndugu wangu, alikuwa nje huko Kampala, alikuja alianza kukata miti ya fene kuchoma makaa. Nikamuuliza, kwa nini unakusakata miti hiyo? Wewe hakule fene?
Akajibu nini?
Iko karibu na jumbani. Sema jumbani gani? Tulijenga jumbani hiyo wakati fene alikuwako. Haya, hapo na hapo tunaleta fene hapo katika jumbani. Anaanza kusema ati mimi nataka jaka. Nasema hakuna. Kama ningekuwa nataka fene, kwa nini wewe ulikata nini? Vitu kama hivyo kabisa, miti wanakata. Zamani tulikuwapo tunalinda hiyo mwembe unaona hiyo.
Nauona.
Mimi kuzaliwa nilipata kama bado iko kijana. I think I was about 10 years.
Mpaka leo upo.
Mpaka leo.
Manake mti huo una miaka karibu 80 vile umri wako.
Iko miti kwa kienyeji yetu lugha ya mitoma, bark cloth tree.
Yeah.
Hata ukitembea katika vijiji vyote hauwezi kuipata.
Wewe ukilinganisha vijana wa leo, kwa sababu ndio nguvu kazi muhimu sana, na wale wa zamani, ni gani ambao wanathamini suala la uhifadhi wa mazingira? Na unafikiri kwa nini hawathamini?
Sasa wengine kuna thamani, wengine wanaotaka kupata pesa ya upesi. Nasema walikuwa nakata majani ya chini chini na miti kidogo kidogo, alafu wanaleta jembe, wanaanza kulima, wanapanda mahindi, wanapanda kila kitu. Hiyo miti kubwa inabaki pale pale.
Pale pale
Lakini siku hizi hata ambaye inamea tu leo wanachapa.
wanachafua kabisa. Leo wakati ambapo kuna hatari dhahiri, watu hawajali.
Sasa kitu ya kwanza, serikali ambayo na department ya forestry walikuwa na amri zamani, hata kuweko miti ya kwako kwa boma hauruhusiwe kukata
Yes. Zamani lazima upate idhini.
kabisa. There was a strict law not to use a power saw, you must use a hand saw.
Oh, zamani wanazuia matumizi ya mashine za kukata mbao, wanataka ule msumeno wa mikono.
Aha, kabisa.
Ulifanya kazi katika serikali ya UPC, katika serikali hizo za zamani umekuwepo ukishuhudia. Viongozi wa leo, wewe unawapa mawaidha gani?
Tangu mimi nilizaliwa nilikuwa haione watu wanalima katika vibonde hivi vya maji, kupanda chakula katika milima ni juu, kujenga majumbani, wengine kwa vibonde.
Maeneo oevu. Nini unafikiri wanaendelea kufanya hivyo?
Hawajafundishwa. Yaani wakati sisi tulizaliwa walikuwa wanatutisha, nasema hapo hawaijenge, iko barabara ya mashtani. Kumbe walikuwa ya zamani wanajua wanaweka, nasema wanajua kibirani ile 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 haitowe kuni.
Leo ni wakati ambapo kuna wasomi wengi sana wamesoma jiografia, wanajua masuala ya mazingira sana kuliko zamani. Na kwa nini leo ndiyo misitu inachafuliwa zaidi?
Wanajua iko na akili, wanakusasoma, sio? Sisi wa zamani tulikuwa nasoma kushinda hao.
Ni wafanye nini kwa ufupi?
Kama ningekuwa nakaa na watu wakubwa kama sisi na kuja kufanya uchunguzi,
Unafikiria nini unaposikia kwamba msitu Bugoma ambao ni msitu wa pili kuwa mkubwa zaidi nchini Uganda unachafuliwa sasa hivi?
Kama United Nations bila kufundisha watu ubaya ya kuharibu mazingira, nchi yetu itakuwa jangwa.
Okay.
Waweke pesa kufundisha wananchi, tena wakuje wafanye nani research.
Kwa nini familia ya zamani kila familia ilikuwa na miti iliyoizunguka? Faida zilikuwa ni zipi kando na kupata matunda ya kula?
Miti zingine za madawa, miti zingine za kufanya mbao, kutengeneza viti na kadhalika, zingine kuzuia upepo.
Asante sana Mzee Ashraf Nyorano Mugenyi kwa kukubali mahojiano haya.
Haya basi,
Mungu akubariki sana.
mashaallah.
Ni matumaini kwamba busara za Mzee Ashraf Mugenyi zitazingatiwa na kizazi cha sasa. Asante sana John Kibego. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili na ukumbi ni wake Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA. Anatuchambulia methali mwenye kelele hana maneno.
Mwenye kelele hana maneno. Kuna methali isemayo debe tupu haliachi kutika, kwa maana kuwa mwenye kelele hana maneno, kwa maana kuwa yule ambaye hana chochote hawachi kupiga makelele. Inawezekana mtu pengine hana uwezo, inawezekana mtu hana kipato, lakini ndo huyo mpambe. Kwa hiyo debe tupu haliachi kutika.
Ama hakika mwenye kelele hana maneno. Shukran sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN, na unaweza ukaipakua kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Na rambaza katika mtandao wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.